TV na tuko na S.O.G TV manze, na leo tumetafutana na ule mkubwa wa bunge la mwananchi, na amesema kuna kitu anataka kuongea kuhusu na yale mauaji ambayo yalitokea pale eneo la Molo. Watu wanasema ati wanaona kama ni MP Kimani Kuria aliweza kuhusika na mauaji hayo, wengine wanasema sio yeye, but mpaka leo tumeona kuna zile picha ambazo zimekuwa zikitrend wenye walihusika na kifo hicho. So mkubwa wa bunge sijui anataka kusema nini kuhusu na hiyo story. Mambo vipi bro?
Salama salimini ndugu yangu.
Wanakujua kama nani?
Mie ndio spika wa bunge la kitaifa la bunge la wananchi la kitaifa. Yeah. Bunge la wananchi si National Assembly.
Sasa
Bunge la wananchi la kitaifa.
jina lako ni
Jina langu ni Hagai Kenya.
Hagai. So Hagai, unaona pale vile Molo mambo yalikuwa yamechemka pale, tukaona mpaka watu walitoa mwili kwa mochari wakapeleka kwa MP Kimani Kuria afanye na hiyo mwili, kumaanisha walikuwa wanashuku kama Kimani Kuria ndiye alihusika na maafa. Unaona kama ni aje hapo?
Ni mambo ya huzuni sana, na mie ningependa kusema ya kwamba polisi ya wale ambao kama DCI wafuatilie hayo maneno na wahakikishe kwamba haki imetendeka, haswa kwa wale ambao wamepata mambo kama hayo.
Aha, aha, mhm, mhm,
Ile familia marehemu alikuwa anatokea wapate haki.
mhm, mhm,
Ni mambo ya uchungu sana kupoteza maisha ya mtu.
mhm,
Heri kama kungekuwa na wale ambao wamefanya kitendo kama hicho, wangekuwa na maridhiano, waulize, je, kama huyu aliwatendea mema mabaya, yale ambao wanaona aliwafanyia, wasameheane ama waendelee.
aha, mhm, eh, mhm, mhm, mhm,
Lakini mambo ya kuchukua maisha ya mtu, hayo ni maneno hatuwezi kubali katika karne 21 katika Jamhuri ya Kenya.
mhm. No, unajua wakazi wa pale Molo wanasema like hii mauaji haikufanywa na mtu mwingine, wanaona kama MP Kimani Kuria ndiye alihusika sana na mauaji ya Ronald, huyo Ronald mwenye alikufa.
Kwa upande mwingine mie siwezi sema yeye ndiye alihusika kwa sababu sijafanya uchunguzi, sijui.
Mhm, aha, mhm,
Kimani Kuria ni rafiki yangu kabisa wa karibu, na mimi nimemjua kama mtu wa karimu, lakini kama hayo yalifanyika, sina maoni.
mhm, aha, mhm,
Polisi watafanya nini?
mhm, mhm,
Watafanya uchunguzi. Kile mimi ningependa kusema ya kwamba haki ipatikane na itendeke kwa familia ambao wamepoteza mpendwa wao Raymond Otieno.
aha, mhm, mhm,
Ni mambo ya kuhuzunisha sana, ameacha watoto wachanga, ameacha bibi bado mchanga, na ameacha watu wake ambao alikuwa anawatafutia.
mhm, mhm, eh, mhm,
So haki, polisi ya DCI ifanye haki na kuhakikisha kwamba wale wamefanya kitendo kama hicho, hata kama awe ni nani ama nani, haki imepatikana na haki imepatikana kwa wale ambao wamepata msiba kama huo.
mhm, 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 mhm.
Ndio.
Lakini wakazi wa Molo walikuwa wameandamana na makasiriko makubwa sana, na walitoaga hiyo mwili pale wakati walipataga amekatwa na shoka, wakaenda kwa mochari huko Molo, wakatoa hiyo mwili wakaanza kupeleka nyumbani kwa MP Kimani Kuria.
MP wa Molo, eh.
Kwa nini unadhani wakaaji wa huko walitoaga hiyo mwili mochari na wakuacha hiyo mwili kae mochari, wakaleta kwa Kimani Kuria ati afanye na hiyo mwili kenye alikuwa anataka?
Pengine nikisoma kwa gazeti ya kwamba walikuwa wanaona kwamba maybe mkono wa mheshimiwa ulikuwa hapo ndani, lakini vile nimesema pale mbele,
Mhm, mhm, mhm,
DCI ifanye uchunguzi.
aha,
Kama mheshimiwa atapatikana yeye ndiye amefanya, basi sheria ipate mkondo wake, kwa sababu hatuwezi kubali mauaji ya kiholela.
mhm,
Kenya ni nchi ya kidemokrasia na kila mtu amekubaliwa kusema yale ambayo, kukosoa serikali, kuunga serikali mkono, kila mtu amekubaliwa na maono yake, bora tu asiingie na kukandamiza haki ya watu wengine.
mhm, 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 mhm,
So vile tu nimesema ndugu yangu Kadhimiti, wafanye uchunguzi.
mhm, mhm, yeah,
Ikiwa mtu yeyote ambaye atapatikana, hata awe mkubwa aina gani, hata kama yeye ni nani ama nani, afungwe na haki ipatikane kwa familia.
mhm, mhm, mhm.
Ndio.
So wewe unaona MP ako si amehusika na kitu kama hiyo?
Siwezi sema MP hajahusika.
Bro, ukimaliza kuongea sema Ruto must go.
Siwezi sema
Mhm.
Sema Kasongo must go.
MP amehusika. Siwezi sema uchunguzi, wajua uchunguzi, wajua Wakenya ni kawaida.
Unasikia ni mtu anasema ati Kasongo must go. Eh, eh, eh,
Kuna wale wanapinga, kuna wale wanaunga.
mhm,
Wajua uchunguzi ukifanyika ipatikane mbunge ndiye alihusika, lakini wenyeji wanaelewa.
mhm, eh, mhm,
Pengine siasa ya Molo hawawezi, kwa sababu nilikuwa nasikia marehemu Raymond Otieno alikuwa anaenda kuwania hicho kitu, so huwezi jua, lakini
mhm, mhm. So Raymond alikuwa anaenda kung'ang'ania kitu gani?
kiti cha ubunge cha Molo nasikia hivyo katika vyombo vya habari nilikuwa nasikia yeye ni activist na alikuwa na uungwaji mkono sana kwa kila kabila, kwa sababu Raymond Otieno anatoka katika maeneo ya Siaya, lakini unaona vile wenyeji wa hapo walikuwa wanamuenzi na kunini mambo yake ya kupigania haki ya wenyeji.
So alikuwa ni opposition wa MP Kimani Kuria. Eh, mhm, aha, mhm, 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 mhm,
So uchunguzi tu ufanywe, yeyote ambaye atapatikana, mkondo wa sheria ichukue Mkondo, sheria ichukue mkondo.
Unajua nikisoma comments za watu pale kwenye TikTok, kwenye video zenye zimekuwa zikitrend, watu wanasema huyu jamaa mwenye alikufa Raymond Otieno ni kama wakati nyumba za huyu MP Kimani Kuria zilikuwa zinachomwa, ni kama alikuwa ameongozaga watu wengi, ni kama alikuwa miongoni mwa wenye waliandamanaga na kufanya hiyo kitu ichomeke.
Naam, niliona katika magazeti waliandika hivyo ya kwamba alihusika katika mambo kama hayo, lakini kama hata angehusika wangemshika, kama angekuwa na nini na wampeleke kotini, haki ipatikane kwa yule ambaye alichomewa, lakini si mambo ya kumuua.
Mhm. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Ikiwa yeye ndiye alifanya hivyo na pengine yule ambaye alifanyiwa hivyo aliona wacha nilipishe kisasi, kama hayo ndio fanyika, angechukua pia yeye mkono wa serikali bila kuchukua maisha yake.
Mhm. Mhm. Aha.
Ndio nasema Wakenya tutii mambo ya sheria.
Eh.
Ukiangalia kule Nakuru katika maeneo ya Rangers, unaona wale Rangers pia wanaua tu watu pale.
Mhm. Mhm.
Hii mauaji haifai.
Mhm.
Polisi wale wanalinda
Tuteremke teremke hapa chini kidogo. Aha.
wale polisi ambao wanalinda wanyama wasiwe wanyama, wasiwe wanyama wa porini, waheshimu binadamu.
Mhm. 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 Eh.
Na pia wanasiasa ambao wanaona vibaya wakikosolewa, tafadhali mimi nawasihi ndugu zanguni, Kenya ilipata mambo ya demokrasia mwaka 1992.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Je, tuendeleze kuhitimu mambo kama hayo na kuhakikisha kwamba demokrasia imechukua mkondo wake, kwa sababu niko na haki ya kukosoa yale ambayo wanafanya, na katika ile harakati yangu ya kukosoa ni jukumu lako kuangalia mimi nafanya nini, nafanya nini hapa, nifanya nini, wacha nipate mabadiliko.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Hivyo ndivyo vile Rais Moi alikuwa anafanya, anangoja ukimkosoa anafanya marekebisho.
Mhm. Mhm.
Nikisoma katika historia, Rais Mwai Kibaki vile vile, Rais Uhuru Muigai Kenyatta pia vile vile, pia William Ruto nimeona pande zingine watu wakimkosoa amebadilisha, amejaribu, lakini mambo ya viongozi wengine pengine anaona mtu anamkosoa, anaona njia nini ni kufanya hivyo, tafadhalini, hiyo si haki.
Aha. Mhm. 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 Lakini Spika Hagai, ninaona kana kwamba watu wanasema hapa kwenye kwa kila ukiona kila post ikipostiwa, watu wanasema saa hizi ukioppose serikali unaoshikwa, unakuwa abducted na unauawa. Wewe unadhani kama kuna kitu kama hiyo ina happen?
Ndio, watu wanasema ya kwamba kuna kitengo cha ujasusi, kuna kitengo ingine cha nini ambao wanahusika na mambo kama hayo, lakini hawajathibitisha ya kwamba ni hao ndio wanafanya mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini uchunguzi ukifanyika, mambo ya abduction, mambo ya kutekwa Wakenya nyara, jameni, si mambo ambayo yanafaa katika karne 21, kwa sababu mambo kama hayo yakiendelea yanatunyima wale wageni ambao wangekuja kutuletea
Mhm. Aha. Mhm. Eh. Mhm.
idara ya tourism.
Aha.
Idara ya tourism itafilisika, idara ya investors itafilisika.
Mhm.
So mambo ya abduction mimi siungi mkono mambo ya kuteka Wakenya nyara.
Mhm. Mhm.
Wale wanafanya hivyo kwa heshima na taadhima kuu, mimi kama spika wa bunge la wananchi na wasii, jameni, tuwashike tu, tuwapeleke kotini, sheria ifuate mkondo wake.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama wamepatikana na sheria wafungwe au watozwe ushuru na Kenya iende mbele.
Mhm. Mhm.
Na Wakenya wale ambao pia wanapigania haki yao, jameni, mie kwa heshima na taadhima nikinyenyekea, jameni, tuifanye ndani ya katiba.
Aha. Mhm. Mhm. Eh.
Tuendeleze nchi hii ni yetu, hatuna Kenya ingine katika ulimwengu kote.
Mhm.
Ndio.
So hapo, kwa hiyo wacha turudi hapo nyuma, kwa sababu saa hizi tunaona hiyo mambo ya Kimani Kuria na Raymond saa hizi ndio ina trend number one. So wewe unadhani unaweza ambiaje wananchi wenye wako na hasira kuhusu hicho kifo ama
Ni mambo ya kuhuzunisha sana nikiangalia familia ya Raymond Otieno na pia ndugu,
Ehe. Wewe huoni kama hiyo kifo inaweza kuwa ni kipolitical?
ni huzuni sana kwa sababu alikuwa activism mabaya na nini maneno pale. Vile tu nilitangulia kusema wafanye uchunguzi, wale watapatikana awe nani awe nani, mkondo wa sheria uchukue pande yake.
Mhm. Ehe. Mhm.
Ni mambo ya huzuni sana.
Aha. Eh.
Raymond Otieno alikuwa anapigania haki ya wale watu.
Mhm.
Kama alifanya makosa wangemuita msamaha, jameni wa Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si kila kitu lazima tupeleke kotini.
Eh.
Tukae chini tuombe msamaha. Msamaha pia Mwenyezi Mungu ndiye alitukufia, ndio maana leo bado sisi tuko ulimwenguni.
Eh. Mhm.
Kama Mungu angetuni leo hatungekuwa.
Eh.
Alitukufia msalaba.
Mhm.
So tuwe watu ambao wameweka mkondo mbele sana hii ya kusamehana.
Aha.
Na Wakenya tusifanye maovu kwa wengine, tusipige wengine, tusiue wengine, tudumishe amani.
Eh. Aha. Mhm.
Vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais mwanzilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anahubiri mambo ya umoja.
Aha. Mhm. Aha.
So mimi ningependa Wakenya pia jameni, tufanye mambo kama hayo na tuweke Wakenya pamoja. Mimi kama Gai, na hayo ndio nimekuwa nikihubiri katika Bunge la Wananchi la Kitaifa, National Headquarter, Bunge la Wananchi, nimekuwa nikihubiri mambo ya amani, na siku hizi unaona debate imekuwa sawa sawa.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
So hiyo ndio mkondo, watu wakiongeana, watu wakiridhiana, ni rahisi kupata suluhu kuliko Kupigana ama kushika watu, kugonga watu, kuua wengine.
Eh. Eh.
Tusirudi mahali tulikuwa katika enzi zile za kikatili
Mhm. Aha.
za mabeberu.
Mhm.
Ndio.
Wow. So tulikuwa na Hagai anakuwaga hapa anakuwa speaker wa
Spika Bunge la Wananchi la Kitaifa, headquarter, Bunge la Wananchi National Headquarter.
Aha.
Ndio,
Na hiyo ndio maoni yake kuhusiana na hicho kifo ambacho kilikuwa kimetokea hapo.
ni huzuni.
So but nataka upatie message watu wenye, unajua kuna politician wanawatch hizi video, kuna bado wale activist wanawatch hii video. Ni message gani unaweza pea both activist na politician? Kwa sababu unapata wakati kuna hizi migogoro za kipolitiko, unapata kuna wenye wanaua wengine. Unaweza ambiaje wenye wanafanya vitu kama hizo?
Wanasiasa
Mhm.
wakereketo, wananchi yeyote, jameni, tuwe watu ambao wako tayari kusamehana licha ya yale ambayo yametufanyikia pale kotini.
Eh. Mhm.
Kuna mambo ambayo pia jaji, pia wale mamagistrate wanaweza sema endeni msikilizane.
Mhm.
Wanasiasa tafadhali, hata kama mtu anakukosoa, kuanzia rais wetu mpaka wale ambao wamesimamia mawodi, jameni, tusikie wanasema nini, na kama wametukosoa sana, kama ni mambo ambayo yana nini, je, tumia vitengo vya kiusalama, sheria ifuate mkondo yake, apeleke kotini, kama atapatikana na shida ashikwe, lakini mambo ya kuua, jameni, tusirudi hapo.
Mhm. Eh. Mm.
Mkenya yeyote tuchukue maisha ya binadamu, tuchukue maisha ya binadamu kama kitu takatifu, kwa sababu kila Mkenya analipa ushuru, awe ameajiriwa ama awe hajaajiriwa, kwa sababu wakienda pale dukani wananunua sukari, wananunua maziwa, wanatoza ushuru.
Mm. Eh. Mhm.
Wale wameandikwa pia wanatoza ushuru, pia hao wakienda madukani wanatoza ushuru VAT.
Mhm. Eh.
So tafadhali, kila Mkenya ambaye ako miaka ngapi, hata yule amezaliwa, tutuze maisha, tuendeleze nchi na tusiwe watu ambao wanabebwa na hasira.
Mhm. Eh.
Nimeona kule Kisii watu wamechoma manyumba ya wazee wakongwe, waliua wakongwe, na leo koti imethibitisha kwamba washikwe miaka 40, mwingine miaka 15.
Aha. Aha. Mhm. Walikuwa huko Kisii wameua
Walichoma nyumba ya hao wakidhania ati hao wakongwe
wachawi.
ni wachawi.
Aha.
Wajua hayo maneno yao ni mengi sana kule Kisii na Nyamira na pia Kilifi.
Eh.
Jameni, tuheshimu wale wakongwe. Na pia vile vile nikisema ya kwamba mambo ya
Aha. Aha.
ushirikina, tukiomba Mwenyezi Mungu tusiwe watu ambao wanadhamini maneno kama hayo.
Mhm. Eh. Mhm.
Mwenyezi Mungu ndio mweza yote, anaweza yote.
Mhm.
So hivyo ndio vile pia ningependa kuambia vijana kutoka maeneo hayo na wanasiasa, tuwe watu ambao wako tayari kusamehana, na tukikosolewa tuangalie hao watu ambao wanatukosoa wanakosoa sisi kwa njia gani, na tu make sure ya kwamba tumechukua na tumebadilisha sera zetu ya kuhakikisha ambayo yale mambo wanasema kama ni mambo yatapeleka watu mbele, tuungane na yale mambo yanasema, lakini si kuchukua maisha ya mwingine.
Mhm. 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 Aha. Wow. Tulikuwa na Hagai na hivyo ndivyo mambo yanazidi kuchemka. Tupatane on the next video. I go by the name Safala Gadi Miti.
Thank you very much.